Atapasuka mtu kwa Mkapa leo. Hesabu ni ile ile moja, kushinda mechi zake tu ndiyo wanayoingia nayo Yanga leo katika mchezo dhidi ya KMC utakaochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia saa 10 kamili jioni. Matokeo yoyote ya mchezo wa Jumanne baina ya Simba na Azam FC hayatakuwa na athari kwa Yanga iwapo itapata ushindi siku ya leo, kwani itafikisha jumla ya pointi 62 na hivyo kuhitajika kushinda mechi nne tu zitakazofuata ili ijihakikishia rasmi taji la Ligi Kuu Bara msimu huu. Yanga imekuwa na historia ya ubabe dhidi ya KMC kwani imeibuka na ushindi mara nyingi zaidi pindi walipokutana katika mchezo wa Ligi Kuu Bara kwa nyakati tofauti. Timu hizo zimekutana katika mechi tisa za ligi na Yanga imeibuka na ushindi katika mechi sita, ikapoteza moja na kutoka sare michezo miwili, ikifunga mabao 12 huku KMC yenyewe ikifumania nyavu mara tano tu. Hapana shaka presha ni kubwa kwa upande wa KMC kutokana na mwenendo mbovu walionao katika Ligi Kuu siku za hivi karibuni ambao umesababisha wawe katika nafasi isiyoridhisha kwenye msimamo wa ligi. Timu hiyo haijapata ushindi katika mechi tano mfululizo zilizopita za Ligi Kuu Bara na imefungwa michezo minne na kutoka sare moja huku ikifunga mabao manne na kuruhusu nyavu zao kutikiswa mara 10. Hadi sasa KMC inashika nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi ikiwa imekusanya pointi 23 ambazo ni sita tu zaidi ya zile za Ruvu Shooting inayoshika mkia. Hata hivyo, kocha msaidizi wa KMC Ahmad Ali alisema watapambana kuhakikisha wanafanya vizuri dhidi ya Yanga ili wajiondoe katika nafasi waliopo sasa, na nukuu maneno yake: "Tangu mechi ya mwisho tulipocheza tumepata mechi tatu za kirafiki ambazo zimewajenga wachezaji utimamu wa mwili, ingawa sio za kimashindano, tofauti na wapinzani wetu ambao walikuwa katika mechi za kiushindani. Wachezaji wetu wapo katika morali kubwa ya mechi, ingawa tutamkosa Hans Moude ambaye ni majeruhi wa muda mrefu," alisema Ali. Wakati KMC wakijipanga kusaka ushindi kwa Yanga tangu walipofanya hivyo kwa mara ya mwisho mwaka 2020, Yanga kwa upande wao wametamba hesabu zao ni kuendelea kufanya vizuri ili wazidi kujikita katika kilele cha msimamo wa ligi. Na nukuu kilichozungumzwa: "Kikubwa ambacho tumekifanya kwa wachezaji ni kuwakumbusha waachane na furaha ya ushindi katika mchezo uliopita dhidi ya TP Mazembe na akili yao ifikirie zaidi mchezo wa KMC ambao uko mbele yetu. Tunahitaji kupata ushindi ili utuweke katika mazingira mazuri ya kutetea ubingwa wetu," alisema kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.